Like we. Nobody got swagger like we. No, nobody is like we.
Kuwa Unstoppable EP ambayo inazinduliwa hapa Aces ambayo inapatikana Arusha hapa Uzunguni, na tuko na mwenye kazi mwenyewe, namzungumzia DJ Davizo na watu ambao wamewashirikisha pia kwenye hiyo EP, na namzungumzia mtu mzima Country Boy ama Country Wizzy, lakini tuko na Young Lunya Mbuzi, alafu na Fexy ambaye ni producer, lakini pia ni mtu ambaye anafanya kazi na mtu mzima Davizo na amehusika pia kwenye project bila shaka. So tuanze labda na Davizo kwanza. Sema na Watanzania kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika usiku wa leo.
Yeah, man. Eh, bwana, tonight tunazindua EP yangu, tunafanya listening party. Thanks for my brothers Lunya, Country Boy to make it here. It means a lot for me, au sio? Brotherhood means a lot for me. So yeah. EP ina nyimbo 7.
Yeah.
So big up to Dipa Dipa yupo ndani ya EP. Kama nilivyosema wapo yuko Kulchata, where is Kulchata? Kulchata yuko hapa hapa. Massive. Yeah, tumekuja kuenjoy kufanya listening party na kuanzia kesho inapatikana, actually iko mitandaoni sasa hivi kwa sababu leo ndio tarehe 8, iko mitandaoni.
Okay.
Yeah, so after this time watu waende wakasikilize, wa Google, wa download. Yeah, tuko hapa for that.
Kwa nini hawa ambao umewashirikisha na sio watu wengine?
Of course project ziko nyingi, lakini for this time nimebase hivi, nimefanya nimebase hivyo.
Nice stuff.
Yeah.
Ina maana gani kwako kwa Country Wizzy pamoja na Young Lunya kuwepo kwenye hizo project na wako hapa leo pia?
Yeah man, yani it means a lot to me. Yani ni much respect, much love. Yani watu wameacha kazi zao, watu wameacha kusafiri kwa sababu Lunya alikuwa safiri, lakini akaahirisha safari yake akaniambia, "Bro, I'm coming to support you," au sio? So that means big, big time, big time. Na watu, yeah man.
Noma sana. Mbuzi, what's poppin' my G?
Yes sir. Kama kawa ni aje?
Kama kawa, eh?
Mnyama.
Alright. So Arusha leo mmekuja kuzindua EP ya kwake mtu mzima DJ Davizo, Unstoppable.
Yeah.
Ina maana gani kwako pia hii project?
Ah, kama brother, unajua mtu ambaye nimeishi naye vizuri muda mrefu kabla sijatoka, namjua, tunafahamiana vizuri, kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuonesha tu kwamba yo, unajua hivi vitu vinafanyika, Davizo yupo kwenye nafasi yake, na mimi niko kwenye nafasi yangu, kwa hiyo tukishikamana tunatengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo nimeona ni kitu kizuri kumsupport mwenyewe, anapambania sana talent yake na muziki yake. Kama unavyoona hata uwekezaji wake ni tofauti. Kuna wasanii ambao wako mainstream hawekezi kama yeye, kwa hiyo yeah, you can tell mchizi anapambana, kwa hiyo why not kumsupport? Kwa hiyo ndio maana tumepull up.
Nice stuff.
Yeah.
Na unawaambia nini watu ambao wanaenda kuisikiliza kwa mara ya kwanza hii EP?
Mimi nachoweza kuambia ni kwamba mimi naamini kwamba hapo watu ndo wataanza kujua Davizo ni nani vizuri, yani ile kumjua vizuri. Unajua kuna wale watu wanaojua tu Davizo Davizo, lakini sasa naamini kwenye hii pia wataenda kuona uwezo wake na kila kitu yani. Kwa hiyo EP ni kali sana, mimi nimesikiza kazi zote, kwa hiyo watu wa stay tuned kuipata EP, go and stream na kuisupport kila sehemu, yeah. Kama sisi tulivyokuja kumsupport, kwa hiyo why not watu wengine wasupport.
Nice stuff.
Kaa.
Unazungumziaje hii project na hiki ambacho umeenda kukifanya usiku wa leo hapa Aces?
Cha kwanza wanna give shout out to Davizo. Davizo ni mtu ambaye ana love sana. Mimi nimekaa na watu wengi sana lakini wachache sana wana moyo kama wa Davizo. Nikizungumzia humanity, ile roho ya kibinadamu, kuishi na watu. You can see mimi naishi na mdogo wangu Lunya kwa miaka mingi sana because he's just a little kid ambaye ana heshima sana. Ningekuwa nje ya hapo, wasanii wengi wanaweza kuwa wanapata fame lakini wanajisahau. Lakini huyu tangu yuko ametoka hadi leo hii anakumbuka hadi watu wake, hata tukikaa ananiambia twende nyumbani, twende kwa watu wangu hawa, hadi washikaji zake wa zamani mpaka leo hii ni washikaji zake. Kwa hiyo hiyo love ambayo naiona kwa Davizo ni love kubwa sana, na I'm happy to be here because ni ile ambayo tunaifanya kwamba kuonyesha kwamba sisi tunaweza tukafanya kwa pamoja. Unajua sometimes watu wanaamini kwamba superstar na bidaliki na superstar, lakini mimi naweza kuwa superstar, Davizo ni superstar. Tunaamini hapa Arusha bila yeye asingetuleta. Kwa hiyo he's a superstar in Arusha, mimi ni superstar in Dar es Salaam, he's a superstar in Dar es Salaam. Kwa hiyo tukicombine hiyo movement tunaleta kitu kikubwa, na ndio hivyo ambavyo tunatakiwa tufanye kila siku, kwa sababu hata Nigeria wanatushinda kwa sababu wanamwona Davido anampandisha msanii ambaye ametoka tu leo, umeelewa bwana, wanapata platform kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni opportunity, na namshukuru mwanangu kunialika kwa sababu nisingekutana na my fans kuwepo hapa kwenye hii EP. Kwa hiyo I got love for him, na nashukuru sana kwa muda wake ku take our chance, kuchukua muda hata kama tulikuwa tuko busy, lakini ilikuwa ni lazima tuwepo.
Production imefanyika, nashukuru producers, of course, moja ya maproducer Fex yuko Goncha, yuko Box Wanene studio wamehusika na Bunduki Music, yeah.
Much respect. Na Cheese and Brain ame master.
Na swali lolote lingine? Au tuache? Eh? Alright, so jamaa anauliza kama labda after hapa kutakuwa na events zingine pia za kupush EP.
Yeah, of course event of course ndio mwanzo, yani hii ndio mama.
Yes.
Kwa hiyo of course nyimbo watu hatuja perform bado nyimbo, hatujafanya chochote. Ni watu waende wakastream wajue nyimbo, afu tukija wao wanazimba kama kawaida. Yeah man.
Eleda.
Yeah.
Believe that.
Eh bana, asanteni sana pia.
Hey, bwana, bless you, my brother. Shout out to everybody, man.
Shout out to everybody. Arusha in the building, baby. Yeah.
Unstoppable.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.